Alright, weekend bana ilikuwa ina mambo mengi na bado tuko Konde Gang until now, and as I told you ni kwamba ngoma ambayo amefanya Ibraah akiwa amemshirikisha Harmonize ni moja kati ya ngoma kali kutokea mwaka 2024, na actually ngoma inakwenda kwa jina la Dharau, lakini pia kupitia Insta story ya Harmonize ambaye ndio CEO wa Konde Gang actually ameandika na kusema kwamba "Proud of you, my brother Ibraah TZ, Dharau remix featuring Bad Boy Konde and Rich Forever, one called changed Ibraah and Bongo Flava game at Konde Gang to the top." Akamalizia kwa kusema hivyo tena akaweka pale flag ya Tanzania, yani bendera ya Tanzania. Alright, so inavyoonekana ni kwamba tegemea kupata remix ya Dharau, ngoma mpya ya Ibraah pamoja na Harmonize, na kwamba ngoma hiyo inawezekana ikafanyiwa remix pamoja na Rick Ross, Rich Forever, inawezekana akawa umo ndani. So far so good, it's a good news. It's a very very good news kwa Tanzania, lakini pia nikukumbushe kwamba mwaka huu hapa Rick Ross alitease na kusema kwamba atakuwa na tour yake ya kufanya kazi na wasanii kutoka Afrika. So kama mtu anahisi anajiweza na ana kitu kizuri, basi sio mbaya ukimcheki, right? So this is a very good news. Shout out to you, Harmonize pamoja na Ibraah, go and make us proud, bruh. You know what I mean? Yes, hii hapa ni E Updates kupitia PMTV.